Yanga ni bora kuliko Simba,
Yeah, sahihi sahihi.
lakini kwenye hii dabi Yanga inakutana na Simba ambayo imeimarika.
Yeah, sahihi.
Umenipata vizuri? Yanga hawataki kwenda kichwa kichwa kwenye hii game, lazima na wao waheshimu Simba, Simba na wao lazima waheshimu Yanga mara mbili. Sasa kwa shabiki ambaye atakwenda mkuku mkuku kwenda na matokeo yake uwanjani, maana yake hili ni balaa lingine. Sasa sisi kama Chama Dispensary tumejipanga kwa washabiki ambao wanakwenda na matokeo uwanjani, na akienda tofauti, huduma za nje tunazo.
Za dharura.
Za nje tunazo kwa haraka sana, na tutaiweka mapema ambulance yetu kuhakikisha kwamba tunawajali Watanzania.
Mabingwa wamefika hapa. Sasa huduma za fasta.
Umenipata vizuri? Kwa hiyo kwa shabiki ambaye anakuja na matokeo uwanjani aache mara moja. Hii ni mechi ambayo inahitaji discipline sana. Unanipata vizuri? Usiwaone hata Yanga wamekaa kima, washajua ubora wa Simba. Wanajua kabisa mechi hii wanakwenda kukutana na ushindani mkubwa tu. Sasa kitakachokwenda kuamuliwa ni one mistake one goal. Umejichanganya unalo. Na ubaya wa dabi hii, timu yoyote uwanja ukiinama, shughuli kazini.
Umeisha.
Ninakwambia leo kweli, sisi kama Betwin Tanzania, hii mechi kuanzia mechi ya dabi tumeweka odds kubwa sana hadi kumaliza msimu.
We,
Betwin Tanzania tumeweka odds kubwa sana.
kuanzia tarehe 8.
Kwa kama ukibeti GG, hela ipo ya kutosha.
Bwana, watu wake mzigo.
Pointi ziko nyingi tumekuwekea. Kama ukiweka suluhu ya kutofungana, si tumeweka pointi nyingi. Ukitaka magoli wewe tu ni kibunda chako. Betwin Tanzania tumeweka hiyo ushindi kwa washindi ili Watanzania waendelee kuneemeka. Sasa hii mechi usiingie kichwa kichwa, utafeli.
Bado nausisitiza.
She, mtu akuchungwa kama hayuko uwanjani anaitwa Prince Mpumelelo Dube.
Bwana walisahau.
Hii mechi hii kama atakuwepo Shamo Karabwa na yule Hamza yule, na mashaka na hii game.
Che Malone mgonjwa.
Shemaloni 50 kwa 50. Lakini najaribu kuangalia shida ya Simba, mbali na kwamba wana changamoto kwenye finishing kuliko Yanga. Yanga kwenye finishing wako vizuri sana, na ndio maana wanaongoza kwa magoli mengi ya kutosha.
Mengi ya
Unanipata vizuri?
vema kabisa.
Sasa Simba wanatakiwa kuwa na umakini mkubwa sana kwenye hii game, lakini vinginevyo hii itakuwa ni tawi la Yanga, vinginevyo itakuwa ni tawi la Yanga Africans.
Sawa, chuma cha Mjerumani tukiwa tu hapa hapa kwenye dabi.
Yeah.
Pengine labda vita unaiona wapi sasa kati ya mabeberu wawili kati ya Simba na Yanga pale? Ulizungumza mara ya kwanza upande wa Simba, tukazungumza kwamba kulia flank ya kulia na kushoto, lakini ukazungumzia upande wa Mpanzu na Kibu, huku kwa Yanga umezungumzia pia lakini ubora wa Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Vita haswa unaiona wapi kwenye hii dabi wana chuma cha Mjerumani?
Bwana, hii vita ninaiona ukiondoa maeneo ambayo umejaribu kuyaweka bayana, kuna mtu ambaye ni kama watu wanaenda kumzongazonga. Nilisema wakati anamzonga Azizi, nilisema Azizi yeye kuwa na mahusiano sio tatizo.
Sio tatizo.
Kila mmoja na mahusiano yake, hakuna mtu anayekupigia kelele.
Kweli.
Wanachama wa Yanga niliwaambia, ukiona mwanachama au shabiki wa Yanga anamsema Azizi kuhusiana na mahusiano yake, huyo sio mwanachama cha kwanza alipi kadi za wanachama, lakini pia ni shabiki wa vijiweni.
Sawa.
Vita nayoiona bwana harusi kwenye dabi ana jambo zito sana. Bwana harusi ana jambo zito. Vita nayoiona ni kwa Azizi. Jamani, nawaambia tule ukweli. Chuma cha Mjerumani.
Mapema.
Bwana harusi Aziz Ki karudi.
Tayari tumeona
Bwana harusi karudi.
ukatoka ameoa.
Na ana nguvu. Bwana harusi amerudi.
Walitegemea zitaisha.
Kwa hiyo hii mechi hii vita kubwa naiona, kwa sababu kwa nini naambia hicho kitu? Huyu bwana harusi huyu kwenye mechi ya ngao ya jamii Simba na Yanga, sawa? Kocha alikuwa Nasreddine Nabi.
Yeah.
Alimweka pembeni nani? Morrison pamoja na Yesusi Morocco, akaweka benchi. Twendeni tucheze. Baadaye akajua Simba hawa wameweka tuta. Kumfikia Henock Inonga na Mohamed Ouattara ni kazi.
Yeah.
Alichokifanya, tunazungumza mpira sasa, akasoma game.
Bila
Hawa wamemwekea tuta Azizi kupiga mipira katikati ni kazi. Alichokifanya akamwinua Jesus Moloko, akamwinua Bernard Morrison. Simba anaongoza goli moja Pape Ousmane Sakho.
mbuka
Sawa? Akaambia sikilizeni. Kampime huyu umri Mohamed Hussein, kampime umri Shomari Kapombe. Wale watachanika pale kati patokana na shimo. She. Kuna striker moja hatari mpaka leo hii hajawahi kutokea nchini Tanzania, Fiston Kalala Mayele. Akasema niachieni hao watoto wadogo hao. Akajipigia mbili fresh na mechi ikaisha.
Na ya pili akasema, akaonyesha ishara kumaliza.
Na hakuna aliyesusa wala kung'oa viti kutupa uwanjani, ulikubali show.
Kila mtu alikubali sahihi.
Sasa nazungumza haya kutokana na ubora wa Frank za Yanga, either Maxi au Clement au Pacome wakiwachekecha pale kati, tenga la nyanya.
Matobo kibao
Sasa kama tenga la nyanya ndio anapenda sana Azizi. Azizi utamuenjoy kwenye game ambayo mnacheza wazi, kwa sababu anajua sana kupiga.
iko wazi yao
Simba wakibana uwanja, wakitanua atamuingizia Chama. Yale yale kujifunga na Kevin Kijili.
bwana. Mbona kama Simba hana pa kutokea,
Kwa tunarudi kule kule. Kwa vita kubwa iko kwa bwana harusi. Bwana harusi, hii mechi ni ya kwake. Mimi ninachowaambia, hizi mechi kama Kibu Dennis anazipenda hizi mechi, Azizi ndo anazipenda hizi mechi hizi.
watu wategemee surprise.
Unajua kuna msimu ambao anakuja Azizi alikuwa ana namba sana ndani ya Young Africans. Lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga alipiga free kick aina mbambamba.
Simba na Yanga alishai Aishi Manula kule
Wanipata vizuri? Sasa hizi mechi kwa sababu Kibu anapenda hizi mechi. Hii nizungumze very clear. Kwa sababu Kibu Dennis anapenda hizi mechi Simba Yanga, na Azizi anapenda hizi mechi Simba Yanga. Sisi Betwina tumekuwekea odds za kibabe pale. Unampa Kibu, unampa Azizi.
Acha bwana, Betwina mabingwa
Nisikilize. Kwa sababu hawa wote wanataka hii mechi, bwana harusi Azizi pamoja na Kibu Dennis.
na Kibu.
Vita iko pale. Lakini hii timu, hii mechi iliende vizuri, kila mmoja mheshimu mwenzie.
Sawa sawa,
Hii mechi kila mmoja mheshimu mwenzie. Narudia tena.
kila mtu
Hii mechi kama kutakosekana umakini wa hii mechi, ninazungumza vizuri sana. Kipofu enda akaona mwezi.
Wacha bwana, itakuwa maajabu.
Mimi simjui kipofu ni nani. Lakini hii mechi ikienda vizuri hii, ninazungumza hii kwa hisani ya Betwinner. Hii mechi ikienda vizuri, Simba na Yanga, kipofu enda akaona mwezi.
Kuna mtu ataondoka na
Sijasema kipofu ni nani, maana watu wanaweza unajua ukiona unajishtukia maana yake timu yako mbovu.
hata mimi na hilo swali
Mimi sijataja timu hapa, ila nimesema hii mechi ya dabi hii, kipofu huenda akaona mwezi.
kaona mwezi.
Ukiona unajishtukia unasema jamaa anatudharau, sijataja timu ya mtu, maana yake timu yako itakuwa ni mbovu.
Wa alaikum salam.
Lete swali.
Sawa, chuma cha Mjerumani umenyumbulika vizuri kabisa. Nafikiri atakayejitikisa kama anajikuna basi huyo ndo kipofu. Pengine turudi nyuma kidogo, kuna mahala ulizungumzia kwenye upande wa Maxi Mpia pamoja na Pacome. Mara kadhaa mechi za nyuma tumeona wamekuwa wanaingia toka ingia toka, lakini mechi mbili za nyuma kabla hii ya juzi ambapo Pacome hakucheza ingawa Maxi alicheza, pengine kurejea kwao dimbani kunaweza kuwa ni threat kubwa kwa upande wa Simba Sports.
Yeah, kwanza lazima tujue Pacome Zouzoua yuko kwenye daraja lake.
Yeah, sure.
Huwezi ukamfanisha Pacome Zouzoua na wachezaji wa Kitonga, bei Kitonga. Sawa, Pacome Zouzoua yupo kwenye daraja lake.
Sawa.
Kwa hiyo klasi aliyokuwa nayo, mechi ya Simba ni ya kawaida sana kwake.
Class?
Klasi aliyokuwa nayo, hata kama kucheza mechi na Pamba, subiri utaona.
Pacome Zouzoua.
Ile ni miongoni mwa, unajua kuna mabomu yako sasa kwenye mechi ya Simba na Yanga. Hili li Pacome hili li Mpanzu. Haya majamaa wewe sio ya kuwachukulia poa. Kwanza yana spidi vibaya mno. Kwa hiyo naona kabisa, unajua kupata namba ndani ya Yanga Afrika kama uko legelege, she huwezi kucheza. Yaani Yanga hii kupata namba mchezaji kama ujielewi, she Sitaki kutaja majina ya watu, wanasema je fulani anatutukana sisi hatujielewi. Lakini kiuhalisia wao wenyewe wanajijua, kwa hiyo nakaa benchi kila siku.
Wao wenyewe wanajijua.
She
Naam.
kupata namba kwenye kikosi cha Yanga.
Ndani ya Yanga.
She sio mchezo. Sio mchezo. Ndio maana niwaambia watu wakawa wanatukana tu. Bado ukiwaangalia Simba hawana mtu kama Chama. Yule Chama akienda Simba uhakika kucheza.
Anaanza.
Ha? Wewe famasia nini? Kwa unataka kuniambia Kapombe akienda Yanga anafia acheze?
Anacheza.
Sasa anacheza. Yaani kuna maeneo ambayo Yanga ukienda kupata namba mshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Mfano eneo ambalo gumu kwa Simba kupata namba ni eneo la mabeki hawa wa pembeni hawa. Mabeki hawa wa pembeni. Yaani unapokwenda kwa Kapombe uwe na kitu zaidi ya Kapombe. Unapokwenda kwa Mohamed Hussein uwe na kitu tofauti zaidi ya Mohamed Hussein. Lakini maeneo mengine ukimwondoa hata Djigui Diarra ambaye nani Musa Kamara ana kitu, yes. Lakini maeneo mengine tunapishana tu vizuri. Sasa kwani shida kwa wote kwa labda Dube ya Simba acheze? Yaani ana mchango magoli 17, kuna watu wameombe wote pamoja mpaka leo hawafungi.
Anacheza.
Ashinde kweli kufunga?
Ibada ya pamoja na kupata vyema.
Wanipata vizuri? Kwani Ateba na Dube sameombea siku moja?
Kweli.
Yaani wanatoka wanaingia.
Lakini
Wamepishana masaa tu. Mara mwisho Ateba kufunga lini?
sikumbuki.
Lakini mwenza hata kama hafungi assist anaachia.
Anatoa assist ya 17 kwenye
Ana mchango magoli 17. Ndio akose namba Simba.
anapata.
Hawezi kukosa.
Sasa pata vyema.
Wanipata vizuri? Kwa hiyo sasa changamoto ipo katika eneo hilo. Kupata namba ndani ya Yanga Africans ni ngumu sana. Yaani inabidi wewe unajitambua kweli kweli. Vinginevyo tutakusikia Ken Gold, tutakusikia mbona umepelekwa Kagera, Masu umepelekwa wapi? Kwa sababu upati namba tunafanyaje? Na Yanga Africans msimu ujao anaacha wengi tu wazawa pale. Wengi sana, wengi.
Kweli bwana. Wengi sana.
Wengi. Na sio huruma, huna ubora wa kucheza.
Toka enzi za Gamondi kuna hata wachezi.
Shehe, wewe hauna ubora wa kucheza. Yanga imefanya kama hisani tu, mikataba acha endelee, vijana mle maisha. Lakini kuuhalisia, share, huna uwezo. Wasubiri uone msimu ujao. Unafikiri Mauya anapenda kucheza Ken Gold? Si ameanza Mauya, subiri anafuata mwingine hapo.
Hajapenda.
Dirisha linalokuja wanatolewa wengi tu.
Hilo kubwa hilo.
Kwa hiyo Pacome naye ni hatari kwenye dabi.
Sawa sawa.
Yes.
Tumalize na hili chuma cha Mjerumani. Kwa jicho lako la utashi wa kimpira na uwezo wako wa kuona, unahisi Jonathan Ikangalombo anaweza kupata nafasi kwenye dabi?
Nilisahau. Ikangalombo.
Ikangalombo.
Ikangalombo atawapeleka wengi sana Chama Dispensary. Jonathan Ikangalombo. Unajua Ikangalombo hata kama akitokea sabu, mi vitu ambavyo vimaki kwake, anajua kupokea mpira poa, anajua kukaa na mpira poa, anajua kuachia mpira poa, anajua kupiga pasi mpenyezo fresh. Alafu ana speed kishenzi.
Tena vitu basic vya mpira.
Yaani Ikangalombo anakimbia na mpira, afukuzi mpira, yani anakimbia na mpira.
Sawa sawa.
Sasa yule naye ile libomu lile. Ikangalombo, Jonathan Ikangalombo. Yule ni Kisinda mbunifu. Hata na Kisinda alikuwa anakimbia, huyu ni Kisinda mbunifu.
Mbunifu Jonathan Ikangalombo.
Sasa utajua wewe. Huyu na yule yule Ikangalombo za namba 7 yule. Kapombe Baba Esther.
Kazi.
Hivi mechi acheza asicheze? She Jonathan Ikangalombo yule ni Kisinda mbunifu.
Sawa sawa.
Na kocha kawatia ndi mtu kidogo juzi hapa.
Kadokeza tu bwana.
Oya, hebu muoneni na huyo kwanza huyo.
Neno.
She lile hatari lile. Jonathan Ikangalombo ni Kisinda mbunifu.
Watu wakaona mwili ule hawezi kukimbia bwana, lakini umeona shughuli yake.
Hawezi kukimbia, kwani Boka anakimbiaje?
Hapo sasa.
Boka anakimbiaje? Boka anatembea ile mbaya. Sasa una Ikangalombo upande wao una Boka. Sijui Kapombe takuwaje wewe. Maana hata Mohamed Hussein namuonea huruma naye kwenye eneo lake.
Kuna mtu shughuli. Maana yule bwana anabadilika bwana.
Maana sasa Ikangalombo yule kwenye mechi kama kipa chance ni hatari nyingine. Labda itokee siku Simba itokee na siku nzuri kazini, Mungu kaamua Simba ishinde. Lakini kiuhalisia ninawaonya tu watu kwamba wasiende matokeo mfukoni.
Sawa sawa.
Linaweza la kutokea ambao ni la surprise. Lakini kiuhalisia, yani ukichukua mzani wa Yanga kwa wa Simba huku, she unaona kabisa mabango ya round about yanarudi tena.
Wasimba kwa chali. 5-1. Sasa hivi yanazidi.
Mimi nimesema mabango ya round about 5-1 umesema wewe.
Tuliona mabango.
She, nimalize kwa kusema Jonathan Ikangalombo ni Kisinda mbunifu. Assalamu alaikum.
Bwana nashukuru sana.